Hello embroidery lovers, karibuni tena katika ukurasa na chaneli yetu ya Embroidery Stitches by Mimah, From Needle to Beauty. Leo tutajifunza stitch nyingine mpya kabisa. Hii stitch inaitwa back stitch, na kwa kwanza tunaanza na kuchora mstari ulionyooka, kisha tunachukua uzi na sindano tunaweka vizuri kabisa tayari kwa ajili ya kuanza kudarizi hiyo back stitch yetu. Twende pamoja uone hatua kwa hatua jinsi ya kudarizi back stitch. Hii ni stitch ambayo inakuwa inaenda kwa kurudi, unaenda mbele unarudi nyuma, ndio maana inaitwa back stitch. Namna ya kuidarizi sasa ndio kama hivyo. Naomba ufuatilie video na uangalie hatua kwa hatua. Unachomeka sindano mwanzo kabisa, unavuta uzi juu, kisha unapiga hatua kidogo, unachomeka tena sindano, unavuta uzi kurudi nyuma au chini kama hivyo. Kisha kwa nyuma tena kule unachomeka sindano tena kurudi juu. Hakikisha unafatisha mstari wako ili mstari usipinde kama hivyo. Unavuta uzi juu, kisha baada ya hapo, badala ya kwenda mbele unarudi nyuma pale ulipoishia stitch ya kwanza. Hiyo ndio maana inaitwa back stitch. Na kwa kufanya hivyo sasa ndio mstari wako utakuwa unaenda umenyooka bila kuacha nafasi. Haya, unachoma tena kwa nyuma, hakikisha unafuatisha kwenye mstari. Unachoma sindano, unavuta uzi juu, kisha unarudi nyuma pale, unachoma tena sindano, unavuta uzi chini. Hiyo ndio maana inaitwa back stitch. Wewe unakuwa unaenda hivyo hivyo mpaka mwisho. Hii stitch unaweza ukaitumia kuchorea mstari kwenye mchoro wako au kuandikia herufi au vyovyote. Kwa mwisho stitch yako inakuwa inaonekana hivyo clear kabisa. Haya, hapo tumemaliza leo back stitch. Tukutane tena kwenye darasa lingine tujifunze stitch nyingine nzuri kabisa. Karibuni sana Embroidery Stitch by Mimah, From Needle to Beauty.